Karibu sana mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Yesu. Nataka tusikize neno la Mungu kulingana na vile Mungu anapenda, vile Mungu anataka. Mungu anapenda mtu afuate maagizo yake ya Mungu. Yaani vile Mungu anataka ndio Mungu anapenda. Wewe ukae kama vile Mungu anataka. Yaani vile Mungu anataka yeye, wewe ukae hivyo. Na hiyo ndio Mungu anataka hiyo. Anasema mahali pengine katika maandiko ili tufanye mapenzi ya Mungu, yaani yale Mungu anataka mwanadamu akae hivyo. Kaa hivi ndio Mungu anataka wewe ukae kama vile Mungu anataka. Mungu anataka binadamu akae kwa njia mzuri na ampendeze Mungu, na akae vile Mungu anataka, ni vile yeye mwenyewe anataka utende ama utende matendo vile yeye anataka yeye Mungu. Na hata alipoumba mwanadamu hapo mwanzo, aliumba binadamu ili binadamu amtumikie yeye na akae na sheria za Mungu ama vile Mungu yeye mwenyewe amepanga na anataka. Ndiye akaumba binadamu, akamweka katika shamba la Eden, ndio binadamu akue katika kutenda mapenzi yake Mungu. Kwa nini Mungu anataka mwanadamu akae kama yeye? Kwa nini Mungu anataka binadamu akae kama vile yeye anataka? Moja, ni kwa sababu Mungu alipoumba binadamu, aliumba binadamu kwa mfano yake yeye mwenyewe. Hiyo ni moja, kwa sababu Mungu alipoumba binadamu kwa mfano wake mwenyewe, alikuwa anataka binadamu akae kwa masharti ya Mungu na kukaa katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu aliumba kwa mfano wake. Kwa sababu hakuumba binadamu kama vile aliumba wanyama. Tofauti sana. Binadamu ni tofauti na wanyama, kwa sababu hata Mungu aliumba wanyama sote yenye tunaona. Aliumba wanyama wa baharini. Haya, kuna wanyama wa nchi kavu tunaona, mfano kama ng'ombe, paka, mbuzi, kondoo, ndege ya angani na wanyama wale wa msituni. Ukienda kwa msitu unakuta kuna wanyama wengi ya kila aina, wanyama wakali, wanyama wale wapole ambaye binadamu pia wanatafuta nyama kutoka kwa, kama swara anatafuta nyama kule mwituni, yani ama kule forest. Ama kuna wanyama ambaye binadamu hawezi kufuga kuwa nyumbani, wako kule msituni. Na hiyo wanyama, kuna wanyama wakali hata binadamu wanaogopa kwa sababu ni wakali, watakula binadamu, wana ukali, mfano kama simba, kama ndovu, hyena na zingine nyingi, chui, wanyama kali kali ambaye binadamu pia anaogopa.
Alafu hivyo hivyo katika msitu pia kuna wanyama yenye binadamu wanakula, wapole, wanaenda kuinda, alafu inakuwa ni nyama. Sasa kuna wale wanyama ambaye binadamu walipewa, ambaye nimekutajia hapo kwanza, kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, wanakaa na binadamu. Kuna paka, kuna mbwa, wanakaa na binadamu. Hiyo ni ya ile wanyama wanashirikiana, wanakubali kuishi na binadamu. Alafu sasa kuna ile wanyama hawezi kuishi na binadamu, ni maadui na binadamu. Sasa haya yote Mungu aliumba wanyama wote, ile wanakaa na binadamu na wale wanakaa kule msituni, kule msitu, kule porini. Hao wote ni mali ya Mungu na Mungu aliumba wote. Sasa tofauti na uumbaji wa Mungu ya binadamu, kuna utofauti kubwa na wanyama, kwa sababu Mungu alisema na tuumbe binadamu kwa mfano wetu, kwa mfano wangu. Akaumba kwa mfano vile Mungu ako, ingawa jambo ile Waislamu wanaipinga ama dini zingine ambaye si Wakristo. Lakini kwa Ukristo, Biblia katika Mwanzo, kusoma Mwanzo 1 na kuendelea, Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Aliumba binadamu kwa mfano. Kwa mfano namna gani? Aliumbaje ndio akawa mfano? Aliumba mtu kwa kuja mwenyewe na kuchukua udongo, akatengeneza binadamu kwa udongo kwa mikono yake. Baada ya ile udongo kusimama, akaipuliza pumzi yake ndani ya ile udongo, ikawa binadamu, akawa na uhai. Ile uhai ikaingia kwa ndani ya udongo, kwa sababu Mungu ndio uhai, Mungu ndio roho. Ikaingia ndani ya udongo, na ile udongo ikapata uhai. Hii uhai ambaye iko ndani ya mtu imetokana na Mungu mwenyewe, kwa sababu alipuliza ndani ya mtu, alipulizia mtu pumzi yake yeye mwenyewe. Sasa umenielewa? Na ndio nasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wangu, kwa mfano wetu. Hiyo ni zaidi ya watu wawili walikuwa huko, na tuumbe mtu wakiongea, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo na Mungu mwenyewe ambaye ni Baba wetu. So wakaumba binadamu na kupuliza ndani ya ile mtu ambaye ametengenezwa kwa udongo. Sasa ndio tofauti na wanyama wale wengine, kwa sababu wale wanyama Mungu alisema na ikue, alitamka na ikakua. Ng'ombe ikue, mbuzi ikue, simba ikue, paka ikue, punda ikue, ndege za angani, miti zikue, bahari ikue. Akatenga bahari na nchi kavu, kwa sababu Mungu aliongea ikakua. Kwa uwezo wa Mungu aliongea yote yakakua. Lakini binadamu, maandiko yanasema kwamba aliitengeneza udongo, akaitengeneza na kupuliza. So ni tofauti, hiyo ni tofauti na wanyama. Sasa Mungu ambaye tunaumba, Mungu ambaye tunamuomba ni Mungu ambaye tunamjua Kwamba alituumba sisi. Ni Mungu ambaye tunajua ya kwamba yeye ni muumbaji. Tunaomba Mungu ambaye ni muumbaji, alituumba na vyote ni zake. Yaani aliumba, alituumba sisi. Sisi ni mali yake. Sisi ni sehemu yake kwa sababu ya ile pumzi alipuliza ndani yetu. So sisi ni tofauti na wanyama. Na ndio sasa ninarudia kusema ya kwamba kwa nini Mungu anataka tufanye mapenzi yake sisi? Kwa sababu sisi tuna ufahamu, binadamu huko na ufahamu ya kufahamu Mungu. Na tena unajua hii ni mabaya na hii ni mazuri. Haleluya. Kwa sababu una sehemu ya Mungu ndani yako. Hii uhai ambayo tunapumua ni sehemu ya Mungu, sababu alipuliza ndani. So unajua hii ni mabaya, hii ni mazuri. Alafu kitu nyingine, Mungu anataka wewe ukue katika mapenzi yake. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu alikuumba tofauti na viumbe zingine, akitaka ukae kama vile yeye anavyotaka, kama mapenzi yake Mungu anavyotaka. Hiyo ndio Mungu aliumba binadamu ili akae na kutenda mapenzi yake. Na ndio wewe mtazamaji unatakiwa ukae katika mapenzi ya Mungu. Na hata Mungu hata saa hii bado anadai kwamba anataka binadamu akae kama vile Mungu anataka. Kwa nini Mungu anataka ukae katika uzuri wake ama vile anataka? Ni kwa sababu Mungu anadai kwamba binadamu alikosea akatenda dhambi kinyume na ile sheria zake. Sasa Mungu akajitoa kwa ile uhusiano wake na binadamu. Uhusiano wake na binadamu ikaharibika kwa sababu ya ile binadamu hakutenda mapenzi ya Mungu. Alitenda dhambi, aliambiwa usifanye hii kwa sababu hii ni dhambi, usile ile tunda. Utakapokula ile tunda la katikati la shamba la Eden, hiyo ni mbaya. Lakini binadamu alikula ile matunda ambaye Mungu alikuwa amemkataza. Sasa hapo Mungu sasa akatengana na binadamu. Ile urafiki na mapenzi ya Mungu ikaisha hapo. Na ndio sasa Mungu akaona ndio uhusiano wake irudi tena, ni kumtuma Yesu Kristo aje duniani, afe, aingie katika msalaba kubeba laana. Maana ya msalaba nitafundisha wakati mwingine, ni kubeba laana. Ilikuwa msalaba ni laana. Ili kwa kuteswa kwake katika msalaba, kwa ile damu ya Yesu iliyomwagika, ile binadamu, sisi binadamu tukaweze kusamehewa na Mungu kwa ile dhambi tuliyotenda, Tukasamehewa na tukarejee tena katika uhusiano ya Mungu na ile mapenzi ya Mungu ya pale mwanzo wakati aliumba binadamu. Sasa kwa sasa hivi ni damu ya Yesu peke yake inaweza kutanisha mtu binadamu na Mungu na kutenda mapenzi ya Mungu, ni damu ya Yesu peke yake. Haleluya! Kwa kumwamini Yesu na kutubu dhambi na kuelekeza mawazo yako na nia zako zote kwa Yesu Kristo, na umwambie Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niokoe Yesu, ninataka kuwa kiungo kipya na niwe na uhusiano tena na Mungu, ni kupitia kwa damu ya Yesu na kumwamini Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako. Sasa ile uhusiano wa Mungu ya kwanza, mapenzi ya Mungu vile alitaka pale mwanzo, inarudi sasa kwako. Unakuwa sasa kiumbe kingine mpya ambaye Mungu hataona ya kale, anaona sasa wewe ni mpya, umerudi mpaka mwanzo na kutenda ile mapenzi aliyotaka yeye Mungu. Na ni hiyo ni kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na kumwamini Yesu Kristo. Marko 16:16, Marko 16, chapter 16 verse 16. Yesu anasema amwaminiaye yeye Yesu ako na uzima wa milele. Sasa hapo chini anasema, anagawa, basi asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Hii hukumu inakuja kwa sababu ile mapenzi ya Mungu, hauna ile mapenzi ya Mungu wala utendaji kazi katika mapenzi ya Mungu kama vile Mungu anataka. Sasa yule ambaye ameamini anampasa atende mapenzi ya Mungu na kutembea katika utakatifu, kwa sababu Mungu ni Mungu mtakatifu na Mungu anapenda mtu atembee katika utakatifu na kuacha dhambi. Sasa unaona? Na huyu mwingine ambaye asiyeamini amehukumiwa tayari kwenda katika mahali pabaya ambaye tunasikia inaitwa jehanamu, kwa sababu hakuamini. Alafu ile mapenzi ya Mungu haiko ndani yake, hajatenda ile mapenzi ya Mungu vile Mungu anataka, vile Mungu aliumba mtu, kwamba nataka binadamu akae hivi, nataka binadamu aishi hivi, atende mapenzi yangu. Sasa haiko ndani yake, lakini kwa damu ya Yesu unaregeshwa tena upya. Sasa unatenda mapenzi ya Mungu kama vile alivyotaka pale mwanzo. Mtazamaji, haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana, na Mungu akubariki sana unaposikia neno hii, ambaye Mungu anataka wewe, mimi na mwingine kutenda mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni kukaa katika utakatifu, kutii amri zake, kukaa katika sheria za Mungu, kutembea katika utakatifu, kumsifu Mungu na kuabudu Mungu. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu, na hiyo ndio lengo ambaye Mungu aliumba binadamu, kwamba kumsifu, kukaa katika utakatifu na kumwabudu Mungu. Sasa wakati utakapokuwa umeokoka, umeamini Yesu, umesamehewa kupitia kwa damu ya Yesu, ile upya ya uzima unarudi sasa. Mungu anakuona wewe ni rafiki yake, kwa sababu aone dhambi tena. Dhambi imefutiliwa mbali kupitia kwa Yesu Kristo. Sasa kwa Yesu Kristo ndio tulikutanishwa tena na Mungu. Vile tulitengana na Mungu, ile kutengana kwake, sasa Yesu akakuja akarudisha tena, tukawa marafiki ya Mungu, tukawa ni watoto wa Mungu. Mungu akaona tunafaa tena kwa sababu Tumeokolewa na damu ya Yesu Kristo. Kwa ile damu ya Yesu tukapata ukombozi, tukaokolewa na tukapata kibali kuwa warithi na kuwa pamoja na Mungu na kuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana akubariki sana mtazamaji, akuinue sana na akupe hekima umjue Mungu. Bado nitafundisha tena kuhusu mapenzi ya Mungu na vile Mungu anataka wewe ukae katika mapenzi yake. Bwana akubariki sana na akuinue na akupatie ufahamu ili uweze kukua katika kweli wake. Bwana akubariki sana.